Tulitizama katika kipindi kilichopita yale yanayosababisha kukoga, ambapo kwa brief tu ni kwamba janaba, kuna hedhi, kuna nifasi, kuna kuzaa, lakini kuna umauti. Basi haya ni mambo miongoni ambayo yanasababisha yani kukoga iwe ni lazima, au maiti kukoshwa iwe ni lazima kwa kule kufariki kwake. Sasa kukoga kuna namna yake. Kuna mambo ambayo inabidi uyazingatie sana katika kukoga. Mambo ambayo kwanza ni sunna katika kukoga, hasa yale majosho ya wajibu. Kwanza ni sunna kutia udhu. Jambo la kwanza ni sunna kutawadha baada ya kushapata maji yako tahara kabisa ambayo unaweza kujitaharishia nayo, basi ni vyema ukaanza kutia udhu. Na vile vile kwa yule mtu ambaye labda alikuwa janaba lake kwa kukutana na mwenzake au labda amemaliza hedhi yake, ni vyema kwanza kukosha sehemu zao za siri, kukosha zile sehemu za utupu vizuri kabisa. Baada ya hapo ndio atie udhu, kisha aende katika zoezi zima la kukoga ambalo tutakuja kulieleza kwa urefu zaidi hivi punde. Kwa hivyo kama ikiwa mwanamke mathalan amemaliza hedhi yake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba ni vyema aweze kuchukua pamba ambayo itatiwa uturi, aidha mathalan kama itakuwa miski au aina yoyote ya manukato ambayo anaweza kuweka katika ile sehemu yake ya siri, basi anaweza kuweka kwa muda, kisha akatoa akafuatilizia na maji. Amekosa hilo, basi maji yanaweza kuwa yanamtosha kujisafisha ile sehemu yake ya siri, kisha baada ya hapo akatia udhu kama ni sunna, kisha akaenda kukoga. Na kukoga sunna haswa ni kuanza upande wa kulia, kisha ukaja katikati, ukaja kushoto. Na huu ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ilikuwa kila jambo lake basi huanza kulia. Kwa hiyo ni vyema na wewe katika kukoga basi ukaanza upande wa kulia, kisha ukaendelea pande nyingine zote zilizobaki na kuanza kukoga sasa mwili mzima. Na miongoni mwa mambo ambayo inabidi sana uyazingatie katika kukoga, hakikisha kwamba mwili mzima umeingia maji, mwili mzima umetapakaa maji. Na zile sehemu zenye mikunjo mikunjo kwa wale watu wanene au watu ambao wana mikunjo mikunjo katika miili yao, hakikisha zile sehemu zote zimefika maji, kwa sababu mambo makubwa ya kuzingatia mawili katika kukoga au zile nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni nia katika kukoga. Nalo jambo ambalo hutaki kulisahau, ni jambo la awali kabisa, kutia nia wakati wa kukoga. Lakini jambo la pili ni kueneza mwili mzima maji. Kwa hiyo pale unapoanza kukosha kiungo cha kwanza, kusema sasa hapa ndio unaanza kukoga, aidha umeanzia katika mguu au umeanzia katika uso, basi pale ndio ambapo unatakiwa kutia nia yako kwamba ninanuia kukoga josho fulani. Aidha unasema nanuia kukoga kwa ajili ya kuondosha janaba, kwa ajili ya kuondosha yani josho la hedhi, kuzana na kadhalika. Kwa hivyo unatia nia, na nia mahala pake ni moyoni. Kuitamka inapendeza, lakini hasa nia ni moyoni. Kwa hiyo wakati unakoga pale au unaanza kuosha kiungo cha kwanza, unabidi utie nia. Hiyo ndio nguzo ya kwanza katika kukoga. Ya pili ni kueneza mwili mzima maji. Insha Allah tutaendelea na vipengele vingine kuhusiana na masuala haya ya kujitoharisha mpaka tutakapoingia katika swala yenyewe kabisa, kwa sababu swala bila ya tahara hakuna swala yoyote. Hakuna kusuhi swala isipokuwa tahara, na tahara yenyewe ni ile tahara iliyokamilika, kuanzia katika kustanji, kuanzia katika kukoga, katika kutia udhu na kadhalika. Kwa hiyo kwa leo tusimame hapo mpaka wakati mwingine tutaendelea katika huu ule ule mwendelezo wetu wa vipindi hivi vya Ujue Uislamu katika swala.